Mama, unavyomwona mume wako akifa, si atakuwa amepumzika baada ya tabu zake? Kwa sababu aliishi na mama ambaye mafaili hayakirikiki. Na bahati mbaya dunia inawasaidia wanawake. Wanaonekana ndio wanaonewa, ndio hata haki za binadamu, human rights, wako wanatulima sisi wanaume. Mfume dume, equality, sijui vitu gani 50-50, 50-50, sijui vitu gani wanaume wanatu. Nyie mmefanya utafiti vizuri. Sisi wanaume saa nyingine unanyanyaswa lakini huna kwa kwenda. Huwezi kwenda polisi. Unaanzaje mwanaume kwenda polisi? Eti unaweza kwenda polisi? Kwamba polisi, my wife, My wife, Tell us. You want to write your statement? Tell us. Yeah. I mean my wife. Tuambie sasa. Kwa sababu ukianza kueleza pale kituo cha polisi unasema mke wangu ananinyanyasa, yani nani? Polisi wanakuangalia wanasema pardon? Yaani ndio kwanza wanaalikana pale na wale wengine. Afande, hey, come here. Njoo msikie. Huyu nafikiri ni poti wa kwenu. Ananyanyaswa na mke wake. Unaanza bibi yangu amefanyaje? Sasa hivi ni 3 months. Naangalia Kisumu kwa TV. Kwa hiyo huwezi kusema. Utakuwa una ndio maana wanaume wengi msiwaone wako smart, wako nini, wanaonekana kama hawana shida, yani nyumbani kwao. Wakija kwako Mama Bishop, hawaongei direct. Uzuri wewe kichwa kiko bright, kwa hiyo unawaelewa tu. Wakifika wakisema, Mama Bishop, I need your prayer, your prayer. Unasema, nikuombee jambo gani? Yote kwa ujumla, yote kwa ujumla. Unajiuliza yote kwa ujumla nitaombea mangapi? Nina mambo mengi, niambie specific maombi ili ya hiti pale. Yako mambo mengi, hata kwa marriage yangu yako mambo mengi. Mama Bishop, jiongeze tu kwamba kuna watu. Kwa hiyo lazima tuje watu kama sisi ambao tunatoa carpet, kilicho chini ya carpet kionekane. Najua mwanaume huwezi, maana wako wanawake ni wababe, huwezi kusema na mke wako, huwezi kuongea naye. Niletee ndani ya wiki hii mimi niseme naye, niletee nimunyoshe. Na uzuri sisi wengine tuna miwani ya mbao. Yes, yani sisi wengine hatuogopi. Kwa sababu gani? Mimi kukuweka sawa siathiriki na chochote. Kwa sababu unajua saa nyingine bishop anaweza kawa anaogopa, siku hizi tukanisa tuko twingi, kwamba kikukemea utahama, kikusema vibaya utangoka, utahepa kanisa, hutampa sadaka, hutampa fungu la kumi. Hasa mimi sili fungu la kumi lako, sili sadaka zako, mimi sikutegemei kwa chochote, sipati salari kutoka kwako. Sasa nikuogopee nini? Cha kukuogopea hasa nini? Nimekuja hapa nina nauli ya kwenda na kurudi. Niko vizuri. Mimi nawaambiaga siku zote, kokote nako kwenda nina nauli ya kwenda na kurudi, na yafahamu mahubiri yangu. Unaweza ukakanyaga mpaka bishop mwenyewe akakunyima na nauli. Beba begi nenda. Kwa sababu saa nyingine kama huna kitu chochote unategemewa ukihubiri wakupe. Kwa hiyo inabidi uhubiri mahubiri ya kuwafurahisha. Pokea baraka, napokea, receive, I receive papa. Hapa hakuna cha kureceive. Hapa ni mwendo wa kunyoshana.
Hapa ni mwendo wa kuambiana virusi wanaokusumbua lazima tuhakikishe tunawaskani, wewe mambo yako yanakaa sawa. Ask your neighbor. Say, my neighbor, how about tomorrow? You will be here. Anasemaje? Atakuwepo hapa. Faili litakirikika. Faili la kuja kwenye semina ukikiriki litakirikika. Haleluya. Leo nilikuwa nawaambia tu dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Na yenyewe sijaielezea vizuri. So kesho tunaimalizia dhambi ni nini? Tutaanza falsafa ya dhambi ikoje. Nikisema falsafa mnaelewa. Oh. Filosofi. Filosofi ndio mnaijua. Kwa hiyo filosofi kwa Kiswahili? Falsafa. Filosofi. Yaani tunaposema kila mmoja ana falsafa yake, si ndio? Ana filosofi yake kwenye jambo fulani. Kwa hiyo hata shetani ana filosofi zake kwa mambo ya dhambi, ili ndio aweze kuwakamata watu. Nitawaambia kesho, usikose, jinsi dhambi inavyofanya kazi. Kwa sababu filosofi ya dhambi, shetani akitaka wewe ufanye dhambi, anakufuata kulingana na maisha yako. Kama ni msomi, ziko dhambi zimeenda shule, zinajua Kiingereza na Kifaransa. Kama ni mbumbumbu hukusoma, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za town. Na kama ni villagers, ni mtu wa kijijini, ziko dhambi za wanakijiji. Na kama ni mshamba, ziko dhambi za washamba. Dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Na ndio maana nikikuibia tu kidogo somo la kesho, ndio maana hata ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha, kulingana na hizi. Kuna ulevi wa matajiri, maskini atakuwa anasoma kwenye gazeti tu. Kuna ulevi wa watu wa kawaida, maskini atakuwa anapambana, lakini kuna ulevi wa walala hoi, wale choka mbaya. Lakini wote wakilewa level. Ila pombe zinategemea na quality ya maisha yako. Ndio maana matajiri wanakunywa mapombe yana majina ya Kiingereza yote, whisky, wine, hata unapoagiza huagizi kwa Kiswahili, ni kwa Kiingereza. Waiter here. Hawanywei hovyo hovyo, wananywea mahali, wanapigiwa na muziki kidogo. Kuna mabinti wako mule wanawahudumia, wamenyang'anya nguo za wadogo zao, wako mule kuwahudumia walevi wa staarabu, walevi wasomi wenye viwango. Lakini ziko pombe za wararahoi, watu wa kawaida. Sisi kwetu zinaitwa new generation, yani zinakaa kwenye paketi, mifuko. Kwa hiyo hazina baa. Ukiwa na koti lenye mifuko unaweka, unanyonya, unaenda. Ni za wale wenye level ya kawaida. Lakini ziko pombe za wararahoi zinaitwa chang'aa. Zile hazina viwango, shirika la viwango halihusiki. Alivyopika leo huna uhakika kama atapatia kesho. Ndio maana hizo za wararahoi kabla hajanywa anaonja kwanza kujua kama ulipatia kama ya jana au leo umechemka.
Lakini huwezi kwenda baa kuonja waini. Shirika lilikusaidia kuiweka kwenye level. Kwa hiyo kuna pombe za wasomi na pombe za washamba. Ila wote wakilewa level. Alielewa chang'aa anatembea anapepesuka. Alielewa waini anapepesuka. Alielewa ile new generation na yeye anapepesuka. Ila tofauti yao ni viwango vya pombe walivyolewa. Na wote ni walevi na jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kwamba we ulilewa kistaarabu kaa huku, we ulilewa za washamba kaa kule. Kesho, ask your neighbor, do you want to sleep here? So stand up. Jana kuna watu wakasema amehubiri dakika 20 tu. Leo nimehubiri dakika ngapi? Lisali moja na nusu. Ndio. Na bado ukiwaambia watu wasimame wasema, hasa ametoka Tanzania kuja kuhubiri dakika 20, ni lisali moja na nusu. Nimekuhubiria. Kwa mkitaka tuwe nasimama masaa mawili, muwai. Mimi hii ni mashine ya kusaga na kukoboa na uwezo wa kuhubiri masaa matatu. Lakini sasa kuna watu tumewacha kule nyumbani mafaili hayakirikiki. Kwa lazima tuwari.